Bado uko hapa
Sasa niende wapi?
wewe?
Mimi ndio.
Yaani unaosha na vyombo?
Kumbe
Hebu sikiliza Lazia, yaani ninachokuomba tu uondoke, uachane na vyombo, kwa sababu mimi hapa kuna watu nalala nao humu ndani. Sasa waje hapa wakuta habari zako wewe umekatalia hapa.
kwa taarifa yako leo siondoki. Sio leo wala kesho.
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Oh, dada wa ba.
Wewe umekaa kichumba, shida nini?
Yaani unamaanisha nini mimi kukaa kichumba?
Uelewi wewe.
Tembea kwanza wewe hapo.
Sio vitu vyangu.
Kula hicho mwanangu.
Sasa wewe unatembeaje na mchumba avuta hata sigara huyo? Hadi fegi.
Zuchu huyu mwanangu ameingia kitaa mwenyewe, yani ameingia mkenge mwenyewe.
Angel mwanangu,
Be mama.
jana uliniaga hapo unaelekea shuleni. Ni kweli kabisa ulielekea shule?
Ndio mama.
Kweli kabisa ulielekea shuleni?
Ndio.
Ndiyo.
Eh.
Kabisa mwanangu ulielekea shuleni.
Ndio mama.
Hivyo mbona siku hizi unajifunza uongo?
Eh, walai. Mama nilienda shule.
Binti yangu, unaapa na kwa Mungu kabisa kwamba ulielekea shuleni?
Ndio mama.
Mbona mimi leo nimekutana na mwalimu wako wa taaluma kabisa na akanihakikishia ukuwepo kwenye masomo jana. Alafu unaniapia kwamba ulikuwepo shuleni na kuuliza kwa mara nyingine. Jana ulielekea wapi?
Samahani mama. Jana nilienda kumsalimia rafiki yangu alikuwa anaumwa.
Angel, kwa nini wakati unataka kwenda kwa huyo rafiki yako hukuniaga mimi kwamba unaelekea kwa rafiki yako, ukaniaga unaelekea shuleni? Kwa hiyo siku hizi umeona akili zangu zimefanana sana na za kwako.
Niliogopa tu kukuambia.
Hivi unajua kuna vitabia tabia vyako sivielewi. Sasa nakuambia, siku nikijua vijimambo vingine vyovyote unavyovifanya utajuta kuzaliwa na mimi. Nenda kaendelee na kazi zako.
Wa kweli?
Uhakika kabisa.
Oya sasa ruka nayo kwanza huyo mzee au vipi?
Nimekutana naye hapo ananiambia kwamba sijui mambo kakake hapa mmemsahau alipo. Kamua nimlete huko kwa wana.
Au vipi?
Mm.
Oya sasa hebu chukua vizuri vitu kwanza hapo.
Oh boy, kwa ndo michoro gani sasa? Wadogo kaa chini.
Oh, mwanangu naendelea kubisha. Chini mwanangu.
Kaa chini, kaa chini.
Alafu yani unaingia kwenye genge la alafu unaele.
Udogo wa wapi udogo?
Oh.
Udogo ni wa wapi?
Kaingeni.
Dogo mwanangu za kichumba dogo langu.
Oh, mwanangu.
Wadogo nazingue.
Oh, sikia.
Pita zako mwanangu. Hebu geuka.
Yamepita, hukuweza kunituza, matunzo sijayapata. Ulisema wanini wangu wa ndani, anajua nini penzi ananidekeza. Kama wewe ulisusa, babu tuna kuraha.
Wewe bado uko hapa?
Sasa niende wapi?
Wewe
Mimi ndio.
Yaani unaosha na vyombo?
Kumbe
Hebu sikiliza Lazia. Yaani ninachokuomba tu uondoke uachane na vyombo kwa sababu mimi hapa kuna watu nalala nao humu ndani. Sasa waje hapa wakuta habari zako wewe umekatalia hapa.
Kwa taarifa yako leo siondoki. Sio leo wala kesho. Yaani mimi hapa kuondoka sio wa kuondoka leo. Yaani ndio nimefika kabisa.
Wacha kunivuruga kichwa Lazia.
Si nimekwambia siondoki. Hao unaolala nao watafutie guest wakalale.
Oh, dada wa baa.
Odi. Odi.
Karibu. Liki.
Vipi?
Karibu.
Asante.
Mbona hivi? Mdogo wangu.
No.
Mbona kifua wazi? Umekuwaje tena?
Cha msingi nichukulie nguo tu nijistiri, nitakuelezea. Yaani ya kiume yanaelezeka.
Haya.
Hiyo habari umekubaliana na nani wewe? Ya kutokuondoka.
Tumekubaliana na wewe chumbani au umesahau?
Uondoke hapa kwako.
Nimekwambia mimi sio daladala wa kunipanda unaniteremsha Mabatini, Nyakato unaniacha. Sio, umeelewa?
Lakini acha ujinga. Wewe sina kulipa wewe. Wewe sina kulipa wewe.
Umeniajiri, unanilipa. Sasa kama ajira ulioniajiri ni umefunga mkataba wa moja kwa moja, mimi hapa siondoki. Mimi sio daladala wa kuwa unanipanda unaniteremsha. Ukijisikia tu leo unapanda kwenda Pasiansi, kwenda Nyakato unanishusha. Yaani hapa sitoki.
Mdogo wangu. Hebu niambie umepatwa na nini?
Yaani mkasa ulianza ni hivi. Nimeshuka pale stendi na kupigia simu upatikani. Ikanibidi kuingia mtaani nijue unaishi wapi. Ile nimeingia mtaani nakutana na wauni, nikamuuliza vizuri, akanambia anakujua fika. Sasa ile tunapeana maelekezo, akasema anilete. Ile kunileta akanipeleka kwa wauni wake, ndo wakanikaba, wakanipola kila kitu, hata matilio ya shule amechukua. Sasa sielewi nitaanzia wapi. Kila kitu.
Liki. Pole sana kwa mkasa huu. Nadhani huo ni ujinga wangu mimi kuruhusu simu yangu ikazima. Naamini utakuwa poa. Vipi, hawajakuumiza?
Sio kunipiga, wamenipiga ila hawajaniumiza.
Okay. Basi sawa.
Hivi shemeji yuko wapi?
Shemeji yako ametoka kidogo. Yeah. Hebu ngoja niingie ndani Nikuandalie chochote kitu.
Hapo haina noma.
Mimi hizo habari usije ukaniambia. Sina mpango wa kuoa sasa hivi, bado nina miaka 18. Nisikilize vizuri. Mimi sio mjinga wa kuuzia mbuzi kwenye gunia. Yaani ninachokuomba, sitaki habari za kuosha vyombo, acha vyombo naosha mimi mwenyewe bana, acha vyombo vyangu hapo ufanye mambo yako, ondoka bana.
Kwani wewe umevurugwa huko kazini?
Wewe.
Si nimeshakwambia mimi hapa siondoki.
Mimi nimekwambia ondoka sasa, hapa ni kwangu.
Siondoki hapa, siondoki. Mimi sio daladala kwa unanipanda unaniteremsha. Sijui umenielewa?
Wewe, kwa nalazimisha kuolewa?
Ndio hivyo.
Wewe nikufanye nini? Unajua nitakunja kunja nikutunze mfukoni lazia.
Wewe usinichezee akili yangu, umeelewa? Mimi nilitemana na wewe mapema, ukanifuata mwenyewe kwa kujifanya wewe Lazia, nikikuona wewe ndo Lazizi, mimi sitaki mwanamke mwingine na kutaka sio wewe. Utaoa ndoa ya lazima. Na hiyo ndio habari.
Kwa unajikuta sio?
Habari ya mjini ndio hiyo.
Lakini lazia.
Salama, karibu.
Salama.
Karibu.
Asante.
Mbona shemeji kanuna?
Kawaida yake huyo.
Hawajapenda.
Sijui. Wewe tuendelee kula.
We Bazara,
Na?
una masiala na mimi, si ndio?
Wewe Ambula. Unafanyaje hapa? Afu Angel si mwanafunzi? Wewe. Huyu mnaendana? Mko kimya. Sawa. Mimi yangu macho. Pumbavu.
Lakini mke wangu, si nimechukua hapo tu 2000 hapo. Sasa vitu vidogo tu hivyo unakuwa una.
Yaani unanichukulia kwamba vitu vidogo. Ninavyoenda kutafuta pesa unahisi unanisaidia. Yaani pesa yangu mimi unaenda kuchukua na kufanyia mambo yako ndani, nguo zangu umetoa kwenye begi langu, umetupa tupa unavyojua wewe. Alafu unaniambia kwamba ni vitu vidogo.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnasumbua. Hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua.
Anavyompeleka mumewe shemeji huyo, lafu mtani changu doa shemeji huyo, taki ndugu mwanaume shemeji huyo, ni hasara ndugu kaoa shemeji huyo, angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya mumewe mkimbizi shemeji.